Tamasha za kitamaduni zinazoshirikisha serikali za kaunti na taasisi za kiufundi zinaendelea huko Mombasa. Tamasha hizo zinalenga kupiga jeki utalii pamoja na kuonyesha tamaduni za jamii tofauti. Tamasha hizo zinafanyika katika eneo la kitalii la bustani ya Mama Ngina. Huyu hapa Francis Mtalaki atuarifu zaidi. Francis, nafikiri ni mbwembwe nyingi tu zimejaajaa huko, tueleze zaidi.
Naam, ni kweli kabisa Nimrod, ni kwamba kuna mbwembwe, shamra shamra na mahanjam ya aina yake ambayo yanatoka katika kaunti zote 47 kutoka taasisi mbalimbali pamoja na serikali za kaunti 33 ambazo zimeweza kuwakilishwa katika matamasha hizi za siku 6. Na hapa nilipo ni mchana, ni siku nyingine ambayo labda uweza kuangalia, lakini kuna baadhi ya matumbuizo yanaendelea hapa. Ni kuweza kudumisha sekta ya utalii na kuweza kujivunia baadhi ya tamaduni zilizoko katika taifa hili. Hawa tunafahamu ni kutoka katika kaunti jirani, kaunti ya Kwale, lakini niweze kusema na afisa katika serikali hii ya kaunti ya Mombasa aweze kutueleza, Aisha Abubakar, labda umuhimu kisonga hapo, umuhimu wa hizi tamasha ambazo kilele chake ni siku ya Ijumaa.
Naam, asante. Kwa majina ni Aisha Abubakar, katibu mkuu katika kitengo cha utamaduni. Na sisi kama watu wa Mombasa tumefurahia sana tamasha hili kufanywa hapa Mombasa, ambalo ni tamasha la 94. Na sisi kama tunavyojulikana tunategemea utalii, na siku hizi tunaangalia utalii wa ndani kwa ndani. Kwa hivyo ni fursa yetu kama watu wa pwani kuweza kuchukua fursa hii kuhakikisha kwamba uchumi wetu umeimarika, kwa sababu hapa tulipo tuko na takriban kaunti 37 ambazo zimehudhuria tamasha hili. Na vile vile pia ni fursa kwa vijana wetu wa hapa pwani kuweza kusoma hizi tamaduni zingine kutoka kaunti tofauti, ili nao kuweza kuiga na kujua kwamba kuna watu wa kutoka West Pokot, kuna watu wa kutoka Masai, na kuembrace ile culture kuwa kama Wakenya na tuishi kwa amani.
Pia mnapoendeleza hizi tamasha, labda ni ujumbe gani pia mnaotoa hususan kwa wale ambao labda wanajaribu kujipiga jeki kama wafanyabiashara wadogo katika sehemu hii?
Naam, kama sisi watu wa Mombasa nilivyosema hapo awali, tunategemea utalii wa ndani kwa ndani, na ni fursa kwa wale biashara wadogo, wale kina mama wa kuuza vyakula. Hapa unaona watu wa kachri, mihogo, wote biashara imeimarika na ni kama wanavuna mavuno mazuri.
Asante sana, acha tumpate bwana mmoja hapa. Utatueleza majina yako, unatoka kaunti gani na umekuja kujivinjari ama wewe ni mmoja wale ambao wanashiriki?
Mimi kwa majina kamili naitwa Mairo Zimba na nimetoka katika gatuzi la Kwale. Na nina kikundi hapa, sijakuja kutalii, ni kikundi ambacho kuja kwenye mashindano ya kitaifa. Naam.
Labda hii mnachoonyesha ni nini hususan?
Hii ni kaswida ambayo ya kusifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni katika kitengo, tuna vitengo tofauti katika classes ambazo ni 416 daraja, 406, 426. Kwa hivyo walio hapa nyuma yangu mimi ni kikundi ambacho kinaitwa Zungurima ambacho kinapatikana Kwale County katika mpaka wa Mombasa na Kwale.
Asante sana kwa hayo basi, na kuona nitaweza kuwaacha kwa kuweza kupata uhondo tu wa kile ambacho kinaendelea katika sehemu moja hapo ya sehemu, lakini mle ndani pia kuna mashindano ambayo yanaendelea. Lakini Nimrod, niweze kukomea hapo na niweze kusema shukran sana kwa kuweza kutizama kile kinachoendelea katika kaunti hii ya Mombasa.
Naam, bila shaka taswira inaendelea huko.